Wanasimba mmejiandaje? Mna imani ya kwamba mnakwenda kufuzu hatua hii na kuingia hatua ya makundi?
Sisi ni historia yetu kwa sababu unapoongelea michuano ya CAF katika timu za Tanzania zinazoshiriki, timu pekee yenye experience kubwa katika hatua hizi ni Simba. No doubt, yani huwezi ukaita ushabiki kwenye hili swala. Sisi tuna experience kubwa, kwa hiyo tunajua tupite wapi tutoke wapi. Kweli Simba na Yanga msimu huu tumeanza vibaya katika uchezaji, yani haturidhishi katika pitch. Uchezaji wa Simba tunaona jinsi tulivyotoka hatua hii kwenda hatua nyingine, tunaona tulipita kwa kusuasua, mpira uridhishi. Lakini mimi kinachonipa moyo, kitu kikubwa kinachonipa kwamba tuna experience kubwa. Hii michuano haitegemei tu quality ya timu, pia inategemea experience ya timu, kwamba watu wanajua viongozi wapite wapi, waingie wapi, watoke wapi. Ya, naamini kwamba sisi hatua tunavuka. Hawa Aswetini wanaitwa nani jina lake?
Wanaitwa Nsingizini.
Zingizini kutoka Nsingizini.
Nsingizini.
Ai, timu baba. Sema ndo timu pekee kutoka Tanzania tunasafiri umbali mrefu. Ya, Simba ndo timu pekee tunasafiri umbali mrefu. Wengine kuna zetu wanaenda Zanzibar, hapo sijui nake Malawi na mkoa gani Mbeya hapa tu, pua na mdomo hapa na hapa.
Malawi hapa, mna Zanzibar, Burundi hapo. Washaingia tu chap.
Acha hapo tu unaingia.
Mashabiki wameenda kule Mandala.
Wafikiri kwa huko Zingizini wangeenda.
Wangekuwa?
Huko Zingizini huko si Zingizini, Uswatini. Uswatini huko wafikiri wangeenda.
Wasingeenda.
Unaendaje baba? Ndege inakaa juma angani masaa karibia 8. Unaendaje? Lakini Mbeya hapo. Sasa kama Simba na Yanga tunasafiri na mabasi kwenda Mbeya kwenda wapi hapo, si unaenda tu.
Unaenda chapu tu.
Acha hapo.
Bana, kikosi kimeondoka lakini Bajaber. Wengi walitegemea kwamba amerejea angeweza kusafiri pamoja na kikosi angekwenda, lakini pia goalkeeper namba 1 wa wekundu wa Msimbazi Simba Musa Pimpin Kamara naye hajasafiri na kikosi. Wana Simba katika hili ni kama wengi wameingia na wasiwasi.
Kwa ukubwa wa Simba pia kwa upana kikosi. Hapa ndio inakuja ile tafsiri ya kuwa na kikosi kipana au tunasema timu, tunapoongelea kubalance kwa timu ndo huku. Mimi naamini Simba ninavyoangalia usajili wake msimu huu, kila namba ina mchezaji zaidi ya mmoja. Na sio tu kwa wachezaji wengi kwenye namba moja. Pia hizo namba pia wachezaji wanafanana viwango, wana viwango bora. Kwa hiyo kila mchezaji anaocheza hatofautiani na mchezaji mwenzake ambaye anamwachia. Ukimwangalia Pimpin Kamara hana tofauti na huyu kipa kutoka JKT na Yakubu, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaelewa kwamba kweli kuna mshtuko utatokea kutokana na golikipa wetu namba moja kutokwenda na timu na kwa kuumia kwake, si ndio? Lakini kuna ile tafsiri nini maana kusajili wachezaji wengi kwenye namba moja, hii ndio tafsiri yake. Anapoumia ana recover. Naamini kwa ubora wa Yakubu tumeona kitu katupa vitu vingi, tumeona kuanzia timu ya taifa, tumeona JKT akicheza, kuna baadhi ya mechi ya Simba alizocheza tunaona. Mimi sina shaka na kiwango chake ya Yakubu.
Wengi wamekuwa na wasiwasi hasa kutokana na magoli ambayo amefungwa mechi ya mwisho ya Taifa Stars, wakiwa na wasiwasi pale kama hawana imani naye 100%. Wewe kwa upande wako vipi?
Makipa bora hapo anafungwa magoli ya kizembe. Tukimwongelea hata Pinpin Kamara kuna baadhi ya magoli ukifuatilia anafungwa kizembe. Diarra wa Yanga kuna magoli unaona anafungwa kizembe. Kawaida kwa mchezaji bora. Sio kuwa na ubora wako mchezaji kwamba hutofanya makosa. Yaani unawezekana kwa bora na ukafanya makosa, si ndio? Kwa hiyo makosa yake sio sababu ya kumtoa thamani yake na ubora wake. Mimi naamini ni kipa mzuri na naamini ndio anaenda kufanya kitu. Simba sio wajinga kumchukua na sio wajinga kumwamini. Mimi naamini Simba tunaenda kuvuka, tuna wachezaji wazuri. Ukimwangalia nani ulomtaja Jabir, ya ni mchezaji mzuri, lakini ukiangalia toka aje Simba hajacheza mechi yote ya kiushindani.
Bajaber.
Alikuwa na majeraha, lakini sasa na ningeshangaa kurudi kwenye mfumo afu ghafla timu imchukue na kwenda kucheza. Mimi binafsi ningeshangaa. Ya. Siwezi kushangaa kwa nini Simba amemwacha, najua kwa sababu hakushiriki mechi yote. Kwa hiyo lazima apewe muda na mechi ni ngumu. Kwa hiyo huwezi moja kwa moja kumchukua na kwenda kumchezesha katika mechi ngumu kama hii. Yeah.
Kwa hiyo wana Simba waondoe wasiwasi katika hili.
Watoe wasiwasi, Simba bora msimu huu. Yaani Ngwale, nikwambie siri moja labda usiojua, labda watu wengi wanakuficheni. Labda nyinyi mnafichwa nyinyi.
Tupe madini, tupe madini.
Ngoja. Haijawahi kutokea Simba bora kama msimu huu toka Simba ianzishwe mwaka 1936. Hii ndio Simba bora.
Mandala.
Ngwale, nimekwambiaje wewe unafichwa. Yaani wewe unafichwa.
Mandala, kuna ile Simba ile ya misimu minne mfululizo ile. Kuna ile Simba ya misimu minne mfululizo Mandala.
Ngwale nisikilize.
Hajawahi kutoka Simba bora kama ya msimu huu.
Kwa nini Mandala? Tupe facts.
Ile Simba unaosema wewe akina Chama ilikuwa na wachezaji wazuri wenye quality kubwa. Lakini ukiangalia pia kuna mapungufu mengi. Kama ukichambua sasa, ukikaa kwenye uhalisia, ile Simba ya kina Chama, kwanza ligi yenyewe kwa haina ushindani. Cha pili, ile Simba kina Chama walikopo hapo Singida wenye ubora kama unaowaona. Ile Simba kina Chama, Azam ilikuwa ya kawaida. Ile Simba kina Chama, Yanga kwa anatembeza bakuli. Ile Simba kina Chama ilikuwepo na wachezaji wazuri wenye quality, ila umri umeenda. Unanielewa vizuri? Una Onyango nyuma, ana mwaka mmoja miwili mbele mpira staff. Na ndio maana ile Simba ilidrop mapema kutokana na wachezaji wengi umri wao ulienda. Tulitafuta sababu ya kusema sikaondoka Miquissone, sikaondoka Chama, lakini kwa uliokuwepo wachezaji wengi wa Simba walikuwepo umri umefanya nini? Ulienda. Kwa hiyo Simba ilikuwa na wachezaji wazuri wenye quality, lakini umri umeenda. Kwa nini nakwambia Simba hii bora? Kwa tunacheza ligi yenye ushindani. Cha pili, washindani wetu wako vizuri. Yanga iko vizuri na ubaya wake wote, wachezaji wake wabaya wakina Doumbia, lakini wanajitupa, wanalipa kome.
Mchezaji mbaya
Wana sawa na wachezaji wabaya wabovu kina Doumbia kina.
Dumbia, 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 Dumbia wanakuambia ni AI machine.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Mandala, Mandala.
Ngwale, hamna kitu. Tutakuja huko. Wangu chambule kwanza kwa Simba huko tutakuja. Msimu huu tunacheza ligi, Simba hii inaita bora kwa sababu una Singida imesajili. Una Azam, kuna Ibenge pale. Ligi imechachamaa.
Huyu anataka kombe, huyu anataka kombe.
Simba inaenda kuwa bingwa msimu huu. Hii ndio Simba bora inaenda kuchukua ubingwa katika mazingira magumu. Unanielewa Ngwale sasa hapo? Kwamba Simba inaenda kuchukua ubingwa katika mazingira magumu. Ile Simba kina Chama kweli ilikuwa nzuri, lakini je, unaangalia watu tunaoshindana nao? Ile Simba kina Chama mechi mbili tumefungwa goli 10. Tumepigwa na AS Vita, tumepigwa na National. Mechi hizo ilikuwepo haina beki, wewe tunasema back line ilikuwepo sio nzuri. Ndio timu pekee katika klabu bingwa iliongozwa kufungwa magoli mengi. Ubora wa timu unaanza kujengwa kwa nyuma kwenye beki. Hii Simba ina mabeki, ina watu kina Roshan Deroko.
Shangaroka.
Kuna watu nyuma huko.
Hamza yuko pale.
Kuna Hamza, una ule mtoto kutoka nani, katoka wapi huko? Na Mungu anaitwa nani yule?
Na Mligo.
Mligo. Muone passion alikuwa nayo yule mtoto. Unakumbuka Shabalala? Kisha Simba inakupa kitu yani, unajua yes timu inacheza. Ina wachezaji wenye umri mdogo. Yaani utofauti wa Simba hii na ile, labda kama unikuelewesha bao nielewe niende direct. Ile Simba kina Chama kwa iko na wachezaji wazuri. Ila wachezaji wazuri wenye umri ambaye umeenda. Simba ina wachezaji wazuri wenye damu changa. Ukimwangalia Mligo ana miaka 20 mbele ya kucheza mpira. Ukimwangalia Soa ana miaka 20 ya kucheza mpira mbele. Ukimwangalia Selemani Mwalimu ana miaka 30 mbele ya kucheza mpira. Tofauti na Simba ile, ukimwangalia Boko anakupa kitu, lakini Boko anamwekea miaka 3 mbele. Chama anakupa kitu unamwekea miaka 4. Si unaona sasa hivi waone. Umeona ile Simba sasa hivi nikwambia tuangalie kwenye tasnia ya mpira, ile Simba ambayo iko ina hit kipindi kile. Niambie wachezaji gani unawakumbuka mpaka sasa hivi bado wana perform? Unaweza ukanitajia? Hata miaka 5 haikufika. Miaka hiyo toka ile Simba itoke hata miaka 5 haikufika. Unaweza ukanitajia?
Sawa, kina Chama.
Ah, ndio nitajie nani wewe unamuona sasa hivi analanda? Mkude.
Mkule yuko.
Ah, ndio nakuuliza wewe ili uelewe mimi ninachokizungumza. Ile Simba ili uamini kwamba hii ndio bora kuliko ile. Ile Simba kwa wachezaji wazuri, lakini umri ulienda, wachezaji wako kupo uwezi kwa hapa miaka mingi mbele. Lakini ukiangalia Simba hii watoto wadogo. Mligo ana miaka karibia 17 mbele ya kucheza mpira. Umeelewa vizuri?
Na Morris.
Mtoto mdogo hata ndevu hana. Umeelewa vizuri sasa? Ndio utakuja kugundua kuna utofauti wa Simba hii na Simba ile. Hii ndio Simba bora, haijawahi kutokea.
Hii Simba ambao mlicheza vile wengi wanasema haikucheza vizuri kule Gaborone.
Simba ina meneja kwenye benchi she. Hii Simba haina kocha na meneja kwenye benchi. Uoshe kuona Simba timu ina manager. Mambo ya Ulaya ya Simba sasa hivi.
Leo mwamba pale airport mwana kazungumza na kusema kwamba Wanahitaji
Arsenal haina kocha, ina manager. Waambie. Waambie Arsenal haina kocha, ina manager.
timu kubwa zote
Waambie wale pale mbona mnawaficha? Wanashangaa Simba kwa manager, wakumbushe, wafuatilie mipira Ulaya, UEFA wapi, wafuatilie. Neno kocha sasa hivi duniani linauliwa, manager.
wameleta kocha mpya
Nani Yanga? Kocha yule anaitwa kocha msaidizi mkuu.
Patrick
Mabele si Mabela si nani? Anaitwa kocha msaidizi mkuu.
kocha msaidizi
Labda wewe nikupe kisa cha Yanga kidogo. Maana wewe mbwana nataka kuna kitu unakitaka. Yanga huyu kocha wao Foili sio Foizi huyu.
Romain Folz.
Walitaka wa mkate. Baada ile kutoa sare kule Mbeya kule kiliwaka. Kama nakumbuka alirudi akaondoka South. Walitaka wamkate. Kilichomshinda kuondoka huyu kocha ni kitu kimoja. Labda ngwale kitu msoke jua. Yanga anataka wamwache kocha, afu Yanga ana mkataba na kocha. Kwa hiyo kocha kataja dau la kuvunja mkataba, mkitaka mniache mnipe milioni 150. Yanga akawa hawana hiyo hela. Kwa kumkomesha kocha, kwa sababu natukomesha kwa hela nyingi. Kasema sawa baki, tutakuletea kocha msaidizi mkuu. Yaani kocha msaidizi anakuja afu ndo anapanga koni. Sasa hivi Folz anapanga koni. Na hii ndio inanipa wasiwasi sasa hapa. Ngwale, wasiwasi ndio unatokea hapa. Yale mnaosema sijui engineer kapewa FIFA cheo si kapewa FIFA. Najiuliza hivi mjumbe gani wa FIFA? Yaani mjumbe gani wa FIFA ambaye hivi unanielewa? Wewe ni mjumbe wa FIFA, ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Yaani afu klabu yako inaukosea heshima mpira, afu upo humo humo, una sifa kwa kiongozi.
Siaje bana.
Yaani thamani anapewa kocha msaidizi, afu wewe rais wa mpira si rais wa vilabu upo hapo hapo unaangalia. Thamani ya kocha msaidizi ya kocha mkuu anapewa kocha msaidizi.
Lakini wao wamesema Romain Folz kocha mkuu, yule mwingine ni kocha msaidizi.
Vitendo unaviona? Kocha msaidizi na kocha mkuu sio kwenye mdomo, vitendo unaviona uwanjani. Ulienda uwanjani kwenye mazoezi ya Yanga uliangalia? Anoshika filimbi nani? Ngwale, mmetaka mpindishe hivi au na nyewe mpo katika yale makundi ya wale ambao njoo chukua na Ngwale upo huko. Msipindishe Ngwale.
Mandala wewe.
Ngwale, sikiliza. Unaweza tukasema yule kocha mkuu kwa mdomo, lakini kocha mkuu anajulikana, yeye ndo mshika filimbi, yeye ndo mpanga vikosi, yeye ndo ana trend mazoezi yote. Mpanga koni kocha msaidizi. Nenda kaangalia mazoezi ya Yanga, anapanga koni nani? Nenda kaangalie. Na ndio maana nina mashaka mimi, nitapinga milele hivyo vyeo wanavyodownload kwenye mitandao. Na vipinga mimi Ngwale. Nitaendelea kuvipinga hivyo vyeo kwa sababu kama kweli wewe ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, kama kweli wewe umeteuliwa mjumbe wa FIFA, vitendo vya kijinga vinaendelea ndani ya benchi lako kwamba kocha mkuu anapangishwa koni, halafu unashuhudia ukemei timu yako. Yaani timu yako ndio inaanza kuharibu mpira, halafu wewe ndio mwenyekiti simu wa FIFA, mtakuwa mtu wa mwisho.
Sawa, Mandala, twende hapa. Mnyama Simba unampa asilimia ngapi kumfunga Nsingizini?
Sisi sio asilimia. Yaani sisi Simba kama hujui tukishiriki tu michuano ya klabu bingwa tayari mahesabu yetu tupo robo. Kwa hiyo hizi timu nyingine tunaenda tu kama kushiriki.
Yaani nyinyi mkiingia tu kwenye kushiriki mpo robo tayari.
Tayari robo. Tayari. Yaani sisi hapa sasa hivi tupo robo. Tunakamilisha tu ratiba huko.
Sija akajitokea yale ya Odisongo Mandala.
Hamna, Simba sio ile. Hii Simba hii. Kwanza kuna vijana watakaojionyesha Afrika. Kila mtu ana passion pale. Kwa kila mmoja ana moyo wake, anatamani afanye kitu aonekane.
Kitu kubwa onekana.
Yeah.
Na mtani wako unampa asilimia ngapi mbele ya Silver Strikers?
Msitegemee akatokea mwaka juzi eti Simba na Yanga wakacheza robo finali. Usitegemee, narudia. Siwatukani Yanga kwa sababu Yanga itocheza robo msimu huu.
Kwa nini Mandala? Kwa nini asicheze?
Rotation ya kikosi walioifanya kutoka msimu uliopita na msimu huu, wamefanya rotation ya kijinga. Wamesajili wachezaji ambao uwezo wao upo chini, wenye low ability. Kama kocha utanielewa, kama mshabiki huwezi kunielewa. Nafasi ya Yanga, Yanga kwa inacheza kumtegemea kiungo ambaye Khalid Aucho. Khalid Aucho ndio kwa anacheza, anaibeba Yanga ndio kiungo. Angalia upande wa Khalid Aucho baada ya kuondoka Khalid Aucho kwa Janani. Kipindi Khalid Aucho anacheza, mchezaji alikuwa anakaa benchi Azizi Andambwile. Mchezaji aliyomleta anawekwa benchi na Andambwile. Umeona vice versa iliokuwa. Kwa msimu utakuwa mgumu kwa Yanga.
Ndio maana hata performance yao uwanjani hairidhishi. Wameleta wachezaji walio kwenye quality ya chini.
Wakina AI Dumbia.
Hakuna kitu.
Yule ni AI kweli yule.
Hamna shughuli AI ya nini, hamna kitu pale.
AI ile kaka.
Hakuna kitu ya AI ya mdomo. Kwa mimi hata mimi saweza nikaongea AI.
Nasema Mandala AI.
Kwani sinashindwa kusema mimi AI nikajiita Messi, Ronaldo, sinawezekana. Pichi hapo alikuwa iongee. Wewe unasema AI kwenye mdomo.
Kwa hiyo unakataa kabisa yule sio AI.
Mpira simuangalia ngwale, kwani Yanga sikacheza. Hayo AI umeona wapi? Kwani sasa Zambia City kule. Wewe umeona AI? Hamna, nataka mpigize tu chaka.
Kwa hiyo
Mbeya kule tumeona AI
tuna timu nne Mandala. Mbili kombe la shirikisho, mbili ligi ya mabingwa barani Afrika. Yupi unamuona ana nafasi ya kufuzu hapa?
Simba ndo timu itaenda kucheza robo finali. Simba. Yaani nina uhakika 100%. Hawa wengine itokee bahati nasibu papatu papatu basi.
Bahati nasibu.
Au papatu papatu jazakaulao itokee na Mungu kule ndo hivyo aende. Lakini Simba ndo timu pekee yenye 100% kwenda kucheza klabu bingwa.
Kiambia waombe dua wenzio wapite.
Kwa swala la dua kwa kweli sitaki. Kwanza mimi sitaki niombe Yanga dua. Kwa sababu akivuka hapa atapanga linki. Yaani tena mwana Simba kama una uwezo wa kuomba Yanga asivuke, omba. Kama wanataka usali uloge Yanga kule afungwe atolewe, loga. Kama wanakesha kwa Kwani Musa kakeshe. Kama wanaenda kwa Mwamposa kaombe.
Ili
Yanga asipite. Kwa sababu akipita anapanda. Ugomvi wangu mimi ni solo mbaya.
roho mbaya.
Sisi sikiliza Ngwale. Simba sisi ukimshika Simba, yaani ukitaka kumshika Simba mkia, sisi tuguse kwenye renki. Msimu uliopita unajua kwa nini Yanga hajaenda robo? Kwa sababu Yanga alikopa kifu, akiingia robo tu anampita Simba renki. Hauwezi ukatupita, sisi tunakuangalia. Kwa hiyo Yanga imecha ngogopa angeingia robo makundi, hamzuru Simba, angepita. Lakini hata anaingia makundi, halafu ati anapanda renki, Yanga hawezi kupita. Yaani mwenye kuloga mwana Simba loga. Maombi fanya asipite tu Yanga. Sisi hatutaki kuona Yanga anavuka kokote kutufuata nyuma.
Uzalendo Mandala.
Uzalendo hakuna kwenye michuano hii, kuna uzalendo tu. Hakuna cha uzalendo. Hatutaki sisi uzalendo na Yanga.
Wewe huwezi kuombea dua kabisa.
Loga mwana Simba, kama wewe mganga, wewe mchawi, loga Yanga asivuke.
Asiende makundi.
Kama wewe shehe, kuna dua unaweza ukasoma Yanga asivuke, soma. Kama wewe una swali kwa Kwani Musa, si kwa Mwamposa, maombi yaendelee. Asivuke, waende wapi? Waje watuzidi shilingi tushindwe kulala hapa mjini sisi. Hamna kwenda popote.
Kumbe wewe hutaki karaha.
Hatutaki sisi kalala, wabaki hapa hapa. Wabaki kule kwenda nafasi yao sijui ngapi hiyo.
Azam vipi Azam?
Sasa ndio hivyo, Mungu ndo awasaidie.
Unaombea dua?
Mungu awasaidie, lakini hao ndio hao wao. Timu yenye 100% ni Simba.
Ukiambiwa uiombee dua Simba?
Simba ndio sio niombe dua, naomba na kusali, nalala naomba.
Maliza na dua Mandala.
Dua bwana, sina udhu bwana, sio si Waislamu bwana, mpaka tutie udhu. Si nikaanza kupigana nini mambo ya kunuti hapa. Mkaanza hapa, si unajua.